Bro, kwenye biashara yoyote lazima uangalie mpinzani wako anakuja na nini. Kwa hiyo Diamond anatakiwa awe na jicho la tatu la kumtazama Harmonize zaidi. Asichukulie tu kwamba dogo, dogo, mbona huyu dogo? I say dogo anaweza akakupindua. Umeelewa? Sio kwake tu, hata kwangu. Mimi industry ya film nimeanza muda mrefu, nimekuwa director muda mrefu, mwigizaji muda mrefu, nimefundisha watu wengi ambao leo hii wengine unawaona wanatamba. Kuna vijana nimewafundisha mimi leo, sawa, wana maisha kuliko hata mimi, lakini walikuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo unafikiri kwamba haiwezekani kubadilika mwanafunzi akawa mkubwa kuliko mwalimu? Inawezekana. Bigi bwana Diamond, watoto wamekupiga mtungu, wamepiga mtube, yani wamefikiria. Kwa hao watoto wawili wamempiga mtungo Diamond. Ndio maana wa moto, ngoma nzuri.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Bwana, leo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ameachia bwana goma lake jipya. Goma linaitwa Disconnect, Harmonize featuring mwanamuziki Marioo mzee wa Bia Tamu, au sio? Nadhani wengi mmeona na mmebahatika kutoa comment huko, wengine negative comment, wengine positive comment, au sio? Sasa nikaona nije hapa nipige story na Odemba Filamu. Nadhani wengi mnamfahamu, ameshiriki tamthilia mbalimbali. Sasa leo anakwenda kuchambua kidogo, lakini pia atatoa mtizamo wake bwana, maoni hapa na pale nini kuhusu hilo goma la Disconnect la mwanamuziki Harmonize featuring Marioo mzee wa Bia Tamu. Twende moja kwa moja tumsikie Odemba Filamu ndani ya PTV Tanzania kuhusu goma hilo jipya mjini, au sio? Je, goma hilo limekuja kuzima Komasava ya Diamond Platnumz au sio? Bwana Odemba Filamu, ni aje mkuu?
Bwana, niko poa, inakuaje?
Kama kawa.
Fresh, umenikumbusha mbali kusema Bia Tamu kwa sababu kwenye video nilishiriki, lakini pia nilikuwa ndio nimepeleka, unaona magai wengi wadada warembo mle. Tulikuwa na mchango mkubwa kwa Kenny, ile video ilifanya Kenny. Yes, kwa umenikumbusha mbali Bia Tamu. Yes.
Ulionaje Bia Tamu ya Marioo enzi zile wakati inatoka?
Kwa wakati ule ilikuwa nzuri, lakini haiwezi kuizidi ngoma ambayo ameshirikiana safari ya moto sana. Yes, ya Harmonize na yeye.
Disconnect.
Yes.
Kwanza kabisa unamuonaje mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava?
Namuona mbali kwa sababu ni kijana anayepambana. Najua mtu anayepambana yoyote mimi huwa namuogopa kwa sababu naamini tu anayetafuta lazima apate. Kwa hiyo unamuona katika ukubwa sana sana sana, sio kidogo. Na mimi mmoja wao ambaye napenda sana kusikiliza nyimbo zake kwa sababu anaimba vizuri, lakini anajaribu kuupeleka mziki wetu pale ambapo unahitajika uende. Tunahitajika kuwa na wanamuziki wakubwa. Asizungumziwe tu Diamond. Tujue kuna Harmonize, kuna nani, kuna Kiba, kuna huyo Marioo. Tunatakiwa Tanzania kuwa na wasanii wakubwa kubwa hivyo. Na napenda anavyopambana. Yes, na ngoma ni ya moto. Ya moto.
Iko fire kinoma noma.
Achana nao watu wamekutana wote wabadi afu kama walipaniana vile yani.
We. Wazee wa Disconnect.
Achana na hiyo ngoma wewe. Ya moto, ya moto, ya moto.
Kwa hiyo wamekutana, yani tuseme kama yani miamba imekutana.
Vyuma fulani kama vilikuwa vinapaniana vile, yani ukiangalia lile goma unaona kama watu kama walipaniana, wao nitakumaliza, nitakumaliza, afu amekutana ngoma hilo.
Yani Badi na mzee wa Single Again.
We. Achana naye. Mtoto anaenda yule naye huyo. Yeah. Blaza muangalie. Amwangalie.
Marioo anaenda?
Sio Marioo, simzungumzii tu Marioo. Marioo anaenda naye, lakini nazungumzia huyu mtoto huyu. Kwa blaza muangalie, amchungulie pia. Yani Diamond amwangalie kwamba mtoto anaenda. Anaenda kuwa wa moto.
Kwa hiyo Diamond amwangalie sana huyu Harmonize.
Kuna kitu ambacho watu wakijui. Kuna muda mwingine mwalimu unaweza ukashangaa mwisho wa siku unakuwa mwanafunzi kwa mwanafunzi wako. Yes, lakini pia kuna muda mwingine unakuta mwalimu unabaki kuwa mwalimu kwa mwanafunzi wako. Sasa unatakiwa kujidiskasi wewe. Je, natakiwa kubaki kuwa mwalimu au natakiwa kuwa kwa mwanafunzi wangu tena akawe mwalimu kwangu? Sijui umenielewa?
Kupata.
Simaanishi kwamba labda vipi, ila anatakiwa bro kukaza, kwa sababu mtoto naye anakuja wa moto. Naamini hata wanapokaa kwenye vikao vyao kama nini niseme kama wanaita nini wale management, eh? Management lazima inapokaa inamwangalia kwa jicho lingine Harmonize kwamba ni dogo anayekuja vizuri. Kwani uongo bro?
Management ya Diamond ikikaa lazima ijadili kuhusu ujio huu wa Harmonize.
Sio Sio kwa ajili ya kasi ya Harmonize tu.
Hii kasi.
Hata unayetoka leo msanii ukija moto lazima akae wakujadili, huyu mtoto anakujaje huyu? Mbona kama anakuja wa moto moto?
Kuja kuzima majanti hapa.
Yes, hata mimi unaniona napotengeneza filamu yangu, sawa, kuna watu wa chini huwa nawahofia sana. Kwa sababu wanaokuja hawa wanakuwa vizuri sana pengine kuliko hata mimi ambaye nimeanza muda mrefu. Kwa hiyo nakuwa makini sana kuangalia huyu dogo anakuja na nini. Bro, kwenye biashara yoyote lazima uangalie mpinzani wako anakuja na nini. Kwa hiyo Diamond anatakiwa awe na jicho la tatu la kumtazama Harmonize zaidi. Asichukulie tu kwamba dogo, dogo, mbona huyu dogo? I say dogo anaweza kakupindua. Umeelewa? Sio kwake tu, hata kwangu. Mimi industry ya film nimeanza muda mrefu, nimekuwa director muda mrefu, mwigizaji muda mrefu, nimefundisha watu wengi ambao leo hii wengine unawaona wanatamba. Kuna vijana nimewafundisha mimi leo, sawa, wana maisha kuliko hata mimi, lakini walikuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo unafikiri kwamba haiwezekani kubadilika mwanafunzi akawa mkubwa kuliko mwalimu? Inawezekana. Tazama mwalimu aliyemfundisha mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, mama wetu.
Mama Kizimkazi,
Unaweza ukaniambia yule mwalimu ni rais?
Hapana.
Sasa unajibu kwa kichwa yako, sawa?
Unachekecha akili.
Yes. Kwa hiyo Diamond asikae kizembe.
Eh?
Asikae kizembe kwa Yes, ni baba yetu kwenye music, sawa, lakini anatakiwa kuwa makini kwamba huyu mtoto, umeelewa kitu, anakuja kasi, umeelewa, sio kwa ubaya.
Big Platinum.
Yes.
Sawa kwamba kijana anakuja kasi, lakini sio kwa ubaya.
Anakuja kasi sio kwa ubaya, japo ye mwenyewe bigi hana ubaya na Harmonize, na ndio maana mara nyingi anatafuta ule ukaribu. Lakini leo tuizungumzie nyimbo hii kwa sababu ndio imetuleta hiyo hapa.
Au sio? Sawa, umeniambia kwamba baba wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni Diamond, lakini ajiangalie, japo na yeye ana ngoma yake inaitwa Komasava ambayo ameimba na Chilei pamoja na msanii mmoja hivi ambaye jina kama limenitoka hivi, au sio?
Yeah. Unajua Diamond ana mashabiki wake, Harmonize ana mashabiki wake. Sasa wanachokifanya hapa ni kinyang'anyiro cha kwamba je, unawaweza mashabiki wa Diamond ukawavuta akaja kwa Harmonize au wa Harmonize wakaenda kwa Diamond? Na nachotaka kumshauri bro, huyu mtoto ni mchanga.
Hapo unamshauri Diamond?
Ndio bro, kwenye music kwa Harmonize. Harmonize ni mtoto kwa Diamond. Kwa hiyo huyu mtoto kwa kuwa mchanga ana vitu vipya vichanga ambavyo mashabiki wengi watataka wavione.
We, vitu hivyo.
Vitu vipya. Si umeelewa? Japo Diamond tayari ashazoeleka kwa mashabiki zake, ana watu wake ambao ashawatengeneza ambao hawezi kuchomoka kwa Diamond, lakini anatakiwa apate watu wapi? Si umeelewa? Ukiziangalia hizi nyimbo tayari zimeingia kwenye mvutano.
Kwa nini mwanamke hana tabia ya kugeuka nyuma endapo kama mwanaume amekatiza?
Kwa nini unajua ageuki? Mwanamke ameumbwa na haya.
We, haya.
Aibu. Lakini sio kwamba hawapendi, nao wanapenda kama sisi, wanatamani kama sisi, ila ni ngumu sana kwa mwanamke wa Kiafrika kumapproach mwanaume.
Unadhani Diamond anaonaje the way Harmonize alivyofika hapa kwenye mziki wake, na tayari kabisa ana album kadha tayari zipo kwenye all digital platform. Diamond anaonaje?
Diamond anavyoona kwa huyu jamaa, sidhani kama anaona kitu kibaya sana, kwa sababu angekuwa anaona kitu kibaya asingepoteza zaidi ya milioni 100 kumtoa Harmonize. Alimtoa kwa lengo aweze kuwa mkubwa, lakini pia alimtoa kwa sababu ya faida yake. Labda niambie, anapozidi kuwa mkubwa Diamond anaumia kwamba da, Pengine faida ingekuwa inaniingizia na mimi hii.
We.
Lakini saizi udogo kaondoka huku, napata hasara. Na ndio maana kulikuwepo na ugumu sana kumwachia Harmonize atoke, kwa sababu akasema da, nimeinvest nguvu hivi na hivi, lakini udogo anakuja kuchoropoka, anavunja mkataba, na maana kibiashara kuna fedha ilishindwa kuweza kupatikana Wasafi. Umeelewa kitu kwamba ilikuwa inaingia kupitia Harmonize. Sasa haingii, hata ungekuwa wewe mfanya biashara kuna kitu kitakuuma. Yaani tusimuongelee vibaya Harmonize au Diamond, lakini hasa Diamond, hata mimi ningeumia kwamba inaondoka hela mkononi kwangu, sio mimi, hata wewe, hata mwingine, ila tunaongea tu sababu ushabiki, hii kimeenda kimerudi hivi. Hapana, kamlipisha milioni 800 ilikuwa ndani ya mkataba, si kama ya nini hivyo hivyo. Kinachotakiwa saizi washindane kutoa mingoma, ila dogo saizi yuko vizuri Harmonize. Yes,
Wewe sasa hivi Harmonize yuko vizuri kuliko Diamond.
sijamaanisha kuliko Diamond, kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo
Diamond anashika nafasi ya ngapi kwenye mziki hapa alipofika?
Kimziki wa Tanzania
Tanzania, lakini pia East Africa kiujumla.
No comment.
No comment hiyo.
Siwezi kuongea.
Vipi?
Siwezi.
Labda hii ngoma ya Komasava ya Diamond inaweza ikapenya ama ikaingia ama ikafurukuta kwenye hii ya Disconnect ya Harmonize na Marioo.
Kitu ambacho kipo, mimi Diamond namuitaga jini. Yaani huyu bwana sijui ukoje. Yaani iko hivi. Watu wengi hawajaujua mziki wa Diamond. Harmonize ikitoka ngoma anakuwa mkubwa. Inaweza siwepo ngoma inamminya. Huyu Diamond sijajua kuna sehemu waga na switch inaanzaga taratibu afu ndio inapanda. Bado utasikia kila mtu mtaani anaimba. Kwa nini unajua? Kwa sababu ana kitu kimoja akitoa nyimbo yake. Yaani kuna utofauti watu hawajua upo. Harmonize unaona yuko top. Lakini kadri nyimbo itapozidi kusikika masikioni kwa watu. Na nilichokuja kugundua Diamond anawekeza sana kwenye promo.
Promo.
Promo. Kwa hiyo inapozidi kupigwa unaisikia unaisikia inapigwa utaipenda tu kwa sababu inapigwa inapigwa inapigwa. Alafu mikito pia. Umeelewa tu? Hata usipoelewa akaimba matusi mle utacheza tu.
Ile midundo.
Yes, lakini kwa saizi dogo yuko juu. Harmonize yuko juu, ngoma yake unaiona iko top number 1, iko nini. Kwa hiyo siwezi kuongelea ya kesho maana sipo au nipo. Umeelewa? Lakini kwa saizi Harmonize yuko patamu.
Harmonize
Yuko patamu. Blaza kidogo apoe, apoe kidogo. Jamaa yuko patamu. Yes.
Ulivyoisikiliza ama ulivyoiona hii ngoma ya Disconnect Harmonize featuring Marioo, nani ambao unaona kabisa kwamba da kiukweli humu ndani ametisha?
Hivi vitoto vilikuwa vinashindana, mimi najiita vita vitoto kwa sababu ni vitoto. Kwa sababu Diamond kaanza muziki muda anamuitaga daddy kwa wale ni baba yao. Hivi vitoto vilikuwa vinavutana. Yaani hivi vitoto vilikuwa vina kama vina hamu. Ndio maana nikakwambia vina ushindani. Yaani ukiangalia Harmonize ameimba vizuri, Marioo ameimba vizuri. Sasa unaanza kuhangaika. Labda nikiendelea kuisikiliza lakini ni tamu, ngoma ya moto. Unajua nimeisikiliza zaidi ya mara 8 jana. Zaidi ya mara 8 nikaisikiliza, nikaisikiliza tena, nikaja leo asubuhi nimesikiliza zaidi ya mara 10. Sasa naangalia hawa watoto mbona kama battle imeenda sawa. Ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba kama walikuwa na paniki wakutane afu wafanye kitu kimoja afu kiende viral. Umeona wamempiga mtungo kakao.
Kwa hiyo Bigi amechezea hapa.
Yes. Bigi bwana Diamond. Watoto wamekupiga mtungo, wamepiga mtube. Yaani wamefikiria udogo huyo katoa, huyu brother katoa nyimbo hii. Wanajua kasi jini lile. Wakafikiria kana hapa tunampiga sasa mtungo nani? Diamond. Kwa hawa watoto wawili wamempiga mtungo Diamond. Ndio maana wa moto, ngoma nzuri. Kwa kweli pale bro, kwa mtungo ule inabidi akikite kidogo. Ndio maana nikasema bro, inatakiwa furukute kidogo sana. Mwa watoto asipoangalia wanaenda kumwangusha hapo kwenye ngoma. Yeah.
Kwa hiyo hawa vijana huenda sawa. Kwa hiyo hawa vijana huenda wakaizima Komasava.
Kwani issue ambayo ipo ni nini hapa? Kwa sababu Komasava imetoka na hii ngoma yao Disconnect sijui imetoka. Si ndio? Ndio inaitwa hivyo eh? Kiingereza mimi sio msomi sana.
Disconnect.
Disconnect, si ndio? Asante. Zimetoka kwa wakati huu.
Komasava Disconnect.
Disconnect. Kwa hiyo hizi ngoma sasa ukiangalia, unaweza ukajiuliza nani alikuwa kwanza kuachia katika hao?
Diamond Platnumz.
Wamekuja wamempandikizia juu. Kwa watoto wanataka wamzimishe kwa plani ya Harmonize na huyu Marioo. Wanataka wamzimishe Diamond.
We.
Kwa sababu unapotoa ngoma bro, bado haijapumua mwenzi, umeachia ngoma juu.
Unafikiri nini kipo? Ndio maana kuna siku moja Baba Levo alilalamika, ambia Zuchu amenipandikizia ngoma juu. Kwa nini? Yaani unakuta unatoa ngoma leo, mwenzio ambaye unashindana naye kwenye game naye anatoa hiyo hiyo. Sijui unaelewa? Kwa ina maana Diamond amepandikiziwa ngoma na nani? Na huyu Harmonize. Alafu ngoma hiyo ndani wote ni wadudu. Kuna mdudu Marioo, kuna mdudu Harmonize. Na Harmonize tayari kuna upinzani na Diamond, unahisi nini kipo? Kwa hiyo Harmonize kafanya makusudi, kapandikizia ngoma juu, lakini ana bahati kwa sababu ngoma nayo ni ya moto. Yeah.
Kwa hiyo kule kwenye digital platform Komasava ndo chali chali.
Inawezekana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.